Katika kaunti ya Busia, anavyotuarifu mwanahabari wetu Jeremy Omondi, katibu katika idara ya mipango ya kitaifa Dr. Boniface Makokha ameelezea kuridhishwa kwake na idadi kubwa ya vijana katika kaunti ya Busia waliojitokeza kwenye zoezi la kitaifa la kuhakikisha maelezo yao kwenye mradi wa Nyota ni sahihi, akiushabikia na kutaka mianya yote ya ufisadi kuzibwa ili mpango huo uwafae vijana.
Katika makao makuu ya kila eneo bunge hapa Busia, vijana wengi wamemiminika katika zoezi la kuthibitisha maelezo yao walivyotuma maombi kwenye mpango wa serikali kuu wa Nyota. Kwa mujibu wa vijana hawa, mradi wa Nyota ndio tumaini kuu kwao kwa sasa katika juhudi za kupambana na jinamizi la ukosefu wa ajira miongoni mwao.
Nimekuwa na reason to smile juu zile dreams zetu tulikuwa tunaona ni kazi zitafail. At least tuko na hope ya kuziamsha tena na ku have a brighter future kama youth. Juu si bado ndo generation yenye watu wengi sana wanatuangalia.
Kusoma watu tumesoma, lakini hatujapata kazi, so tukaamua tuingie kwa biashara. Kama mimi nafanya ukulima na passion yangu iko hapo kabisa, but sasa shida kubwa ni hakuna source of capital.
Si wote hatuwezi tukapata kazi kwa serikali ya Kenya, but ukipewa hivi, mzungu mmoja alisema ya kwamba education is not an important thing and fundamental one, but kukuwa na capital na kufanya biashara is a sustainable kind of thing.
Mradi huu unaofadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia unalenga vijana 100,000 kote nchini watakaopigwa jeki kwa mtaji wa shilingi 50,000 kila mmoja kuendesha biashara na kuimarisha hali yao kiuchumi.
Uwezo Fund ilikuja ina run. Nyota isikuwe project ya kukuja tu na inakuja, kuna watu wengine wana benefit. Hiyo tafadhali, vijana wetu wako hungry sana na watakubaliana na hayo maneno.
Hii vitu isiingie ukora, ufisadi, watu wanajinufaisha. Please, juu vijana wameapply na wako na hamu na hiyo pesa, wanataka kufanyia 1 2 kwa miradi zao zenyewe. So watu wasiingize ukora ili vijana wengine wasinufaike na huu mradi.
Katibu katika idara ya mipango Daktari Boniface Makokha aliongoza zoezi hilo katika kaunti ya Busia ameelezea kuridhishwa na idadi ya vijana waliojitokeza, akisisitiza nia ya serikali kuendelea kuwapiga jeki vijana kibiashara.
This is just the beginning. We are looking at when the process is done, the training is done, and those people who are qualified, disbursements are done. We will follow up to see that they grow from 50,000 to a level of 500,000 being disbursed to an individual to inject so that we build a sustainable entrepreneurs in our country.
Zoezi hili limekuwa la siku moja katika kila eneo bunge nchini, na Daktari Makokha amewataka watakaonufaika kutumia fedha hizo kwa umakini ili kuongeza kiwango cha mtaji watakachopokea.
If you did not make it on 16th and we extended, we expected you to be here physically. If you are not able, we have the second phase coming. If you come upate this time, next time, probably tutakuwa na hiyo opportunity utapewa.
Nikiwa katika kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.